Judah. We worship you, Lion of Judah. You are holy. Can we sing together? Lion of Judah.
Hakuna unabii ambao hautimii, labda uwe ulikuwa wa uongo. Unabii unaweza ukachelewa kutimia, ila unatimia. Unaweza ukapitiliza siku, ila ukatimia. Kwa mfano, anasema na kizazi chako kitarudi hapa baada ya miaka 400. Waliahidiwa watatoka baada ya miaka mingapi? Aliyesema hivi ni nani? Ni yeye mwenyewe. Sasa hapa hajapitia hata kwa mtumishi wake, ni yeye mwenyewe. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, wakateseka pale Israeli wale walioambiwa watatoka baada ya miaka 400 mpaka miaka 430. Maana yake imeongezeka miaka mingapi? Wakateseka. Miaka ile imepitiliza. Lakini unabii ni miaka 400. Nini kinatakiwa? Nini kifanyike? Ama nini kinatokea pindi ambapo unabii unatolewa? Na unabii unawezaje kuchelewa? Yale mazingira gani yatapelekea unabii kuchelewa? Unabii unahitaji kusindikizwa na maombi mengi sana. So ukiona unabii umechelewa kutimia, ujue maombi, kiwango cha maombi kilikuwa kidogo kulingana na vita, kama alivyosema Adamu, kulingana na aina ya kusudi husika na vile ambavyo, kumbuka, unabii unapotolewa kwako, ulimwengu wa roho nuru unakutazama na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa roho nuru unakutazama ili kukutia moyo upate kufanikiwa. Ulimwengu wa roho giza unakutazama ili kuzuia mpango huo usitokee. So itategemeana na kiwango cha maombi yanayoombwa wakati huo. So ametabiri Isaya ujio wa Yesu, lakini unabii ule umejaa vita, ingawa anayezaliwa duniani ni Yesu mwana wa Mungu, lakini haizuii mmoja kukaa madhabahuni kuombea mpaka jambo litakapotokea. So ukipewa unabii, sio ukarudi nyumbani, he, nimetabiriwaga, nimetabiriwaga. Amna mpango mkakati juu ya kuhakikisha kwamba ule unabii unakuja kutokea. Lazima uwepo maombi ya kutosha, kufunga ipasavyo, ibada kwa jinsi ambayo sio ya kawaida. Kila siku ukimlilia Mungu ndipo itakapotokea yale ambayo Bwana aliyatabiri kwako, hata kama ulitoa sadaka. Unabii wa wana wa Israeli wa kuishi kwenye nchi ya utumwa miaka 400 haukuwa na muombaji aliyekuwa anasindikiza yale maneno ya unabii kwa miaka yote. So kilichotokea ni kwamba miaka 400 imepita, lakini hakuna kinachotokea, bado wanateseka. Mungu dhalimu? Hapana, hakuna muombaji hapa, kwa sababu kila unapoomba Mungu anakumbuka. Na ndio maana Biblia inasema wakazidi sana kulia, maana yake walizidi sana kuomba, wakazidi kuugua, kulia. Sasa wamekuja kushtuka, wanaanza kumuomba Mungu miaka 430. Ndio Biblia inasema nao walipougua sana, hata 23, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, maanake wakaomba. Umepewa unabii, maombi akiwa madogo, sio kwamba hutatimia, utatimia, lakini utachelewa. So kinachochelewesha unabii kutimia ni maombi machache. Maombi machache yanafanya unabii kuchelewa kutimia. Pamoja na kwamba alitoa sadaka nyingi Ibrahimu, lakini ilimpasa muombaji Muombaji aombe, amlilie Mungu, ndipo Mungu asikie kilio chao.